Mke wangu.
Eh.
Sasa mke wangu. Natoka mara moja.
Sawa. Lakini nakuomba tu uwahi kurudi. Na naomba uwahi kurudi na naomba urudi. Maana tabia yako singine unaondoka hapa saa 6, saa 7 usiku. Mimi pia nina moyo.
Mke wangu. Ndio.
Nina nyongo. Sawa eh? Nina maini na filigisi. Na wivu pia ninao.
Sasa mke wangu maneno yote hayo mimi nimekwambia ninatoka mara moja narudi sasa hivi.
Maana ndio unatoka hivyo mara moja unarudi kesho asubuhi, unatoka mara moja saa 9 usiku, unatoka mara moja saa 6. Sasa nikiamsha tinguli langu la Kichaga na la Kisambaa nikiyachanganya sehemu moja.
Basi nitarudi mapema bwana.
Sasa leo chelewa.
Nitarudi mapema.
Haya, baadaye.
Haya.
Oya, nisikize Chapombe, iko hivi. Yaani mimi wewe nataka nikupe ofa. Yaani wewe kuanzia leo sio mtu wa kununua bangi wala sio mtu wa kununua pombe. Yaani wewe utakunywa free, utavuta free. Upo.
Hayo ya kweli kweli.
Sasa ni nikufiche nini? Nimeongea mwenyewe kutoka rohoni.
Poa.
Ila sasa kuna kitu nakuomba. Yaani nakupa hivi vitu off. Lakini mimi nataka niwe na wewe. Yaani makamu wao unavyoniona sina mtu wa kuvinjari naye, sina mtu wa kutoka naye. Nataka tutoke wote. Au unaonaje?
Mimi bado upande wangu nimekubali.
Wow. Kweli?
Nimekubali mimi.
Kweli Chapombe.
Ndio.
Sasa sikia iko hivi. Una mke?
Ah. Sina mke mimi.
Eh?
Yaani mimi nipo bachelor.
Wow.
Ndio.
Bwana Chapombe muongo.
Utaniangusha sasa.
Nakupenda.
Ah, basi sasa tulia sasa utaniangusha.
Hii nimefurahi. Sasa sikia nikwambie. Yaani hapa wewe ndio utakuwa father house. Unamiliki kila kitu. Upo?
Ah, hiyo nzuri sasa.
Kweli eh?
Hapo.
Ah, basi nyumbani bwana naona kama
Nitafurahi. Ah, basi.
Odi.
Mtatupunjia milango yenyewe mibovu hii. Karibu. Shikamoo.
Poa, ni aje? Chapombe upo?
Wewe unamuulizia kama nani mume wangu?
Mume wako. Mimi kibenteni wangu.
Eh?
Ndio.
Eh?
Na ndiye ninayemweka mjini namhudumia kwa kila kitu.
Mke wangu nani huyo? Eh? Mama mchanganya. Njoo basi tuongee kidogo basi. Imekuwa hayo tena?
Unazuga?
Ah, sizugi.
Nilikueleza nini na unafanya nini?
Ah, hapo nimekudanganya, mimi sina mwanamke wala nani.
Huyu nani? Nakuuliza huyu nani? Hutaki kuongea. Sasa mguu wako mguu wangu, kalipe gharama zangu.
Unaenda naye wapi?
We mama kaa kimya tena, tulia, kaa katako moja moja. Huyu namhudumia, namgharamia, anakula, anakunywa kwa ajili yangu. Nadhani naona unaishi kwa ajili yangu. Twende, twende ukalipe gharama. Ongoza.
Mimi nabisha hela mwanamke wewe.
Sina muda wa kuongea.
Mama, kuna nini mbona baba anaondoka?
Acha tu mwanangu. We bado mdogo. Sawa? Sijali. Twende ndani.
Chapombe. Hivi ni kwa nini una mapenzi ya udanganyifu? Eh? Unakuwa fisadi wa mapenzi eh? Hivi wewe Chapombe, wewe ndio kunidanganya mimi? Eh? Una mapenzi ya ulaghai eh? Nakuuliza.
Na.
Sasa nachokwambia hapa uondoke, hapa utakaa hapa hapa mpaka nipende mwenyewe. Lala hapa. Lala hapa.
Jamani.
Nakwambia hapa ndio umefika. Hamna kuondoka hapa.
Sasa naomba basi kitu kimoja tu, yani kitu kimoja. Au siku moja tu nenda kumsalimia.
We, unamwambia nani habari za kuondoka?
Nenda kumsalimia mwana.
Yaani nakwambia wewe ni bwanangu, utakaa hapa hapa. Utajuta kwa nini ulimpenda mtu mzima. Eh?
Kweli, nitajuta.
Hapa ni mapenzi. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hapa utoki. Upo wewe?
Sasa mama mchanganyo. Mapenzi yako ya kibabe sana. Kama jeshi.
We koma. Na mapenzi ya kibabe, mbona vyangu unakula? Sasa wewe hapa namfukuza yule kijana anayeuza bangi, we utakaa unakuuza bangi hapa. Mimi nauza gongo, wewe unauza bangi, maisha yanaenda. Nisikia sijui fyako fyako sijui na mtoto, mimi mwenyewe hapa nikijitahidi nitakuzalia. Upo?
Sasa mama mchanganyo unanipa mtihani mgumu kuuza bangi tena?
We?
Haya.
Ah, hivi unafikiri unavyokula vinatoka wapi?
Mimi mizimu yangu haipendi bangi.
Ni mangi, utakula kwa jasho hapa, utabaki na utakaa tena usinijibu.
Basi basi basi.
Tumeelewana?
Haya.
Haya, kakate mapuli huko sasa hivi uanze kukatakata hapa. Wateja muda huu wanaingia.
Nimejuta wewe. Mke wangu. Nisamehe basi, najua nimekosa. Eh? Shetani tu kanipitia. Alafu na yule bibi msela kanisumbua sana, yaani mapenzi yake ya kibabe.
Wewe unamjua shetani? Tangia umezaliwa ushawahi kumuona shetani? Kwa nini unafanya makosa afu mnamsingizia shetani? Eh? Yaani kosa ulifanyia na ule mtu mzima wako, tena ukanichanganye mimi na ule mama mtu mzima ambaye anaweza akanizaa mimi. Eh? Afu useme shetani kanipitia, wamjua shetani?
Nisamehe tu basi mke wangu.
Shetani anafananaje? Nishafungasha vilago vyako. Sawa eh? Chukua, nenda kwa mtu mzima mwenzako. Yesu mwana ndo anaweza kukulea. Nenda kwa mtu mzima wako. Hapa kwangu tena basi.
Hamna mke wangu. Unasema hivi nisamehe, nipe tena au moja, yaani siwezi kukusaliti tena.
Uliwezaje ukamsingizia shetani? Sasa hivi shetani hatajirudia tena.
Shetani ndio
Naomba unyanyuke tena, kachukua nguo zako nishazifunga tangia siku ulivyoondoka. Nishafunga vitu vyote ndani, kabebe uondoke.
yangu. Nisamehe basi.
Mama, si umsamehe tu baba. Sasa akiondoka hapa nyumbani tutakula nini? Msamehe tu baba, mama.
Nisamehe mke wangu.
Sikia. Yaani msamaha huu kwa sababu ya
Ndio.
umenielewa vizuri?
Ndio.
Nisikilize. Nimekusamehe ila kwa sharti hili moja. Wewe utalala chini, mimi nitalala kitandani na mwanangu. Ndani ya miaka hii.
Kinguo kidogo. Mimi naomba tu yani hata sijui nianzie wapi mdogo wangu. Nimetambua kosa langu, mimi naomba unisamehe. Yaani ni shetani tu amenipitia kwa kweli. Sielewi hata nilipatwa na kitu gani mpaka nikaamua kuwa na mapenzi na mtoto mdogo. Ni sawa na mwanangu. Hivyo nimekuja mwanangu, nisamehe. Naomba msamaha kutoka moyoni, nisamehe mamangu.
Mama, mimi nimekusamehe kwa sababu umetambua kosa lako. Sawa? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa umri uliokuwa nao wewe mama yangu, mimi ndo nije kukulilia mume wangu ananisumbua hivi, wewe unipe ushauri. Lakini nakushangaa wewe ndo yaani mama ulinichanganya sio siri. Ila kwa sababu umetambua kosa lako mama, mimi nimekusamehe kwa roho moja. Ninachokuomba, naomba ubadilishe haya mazingira basi, uachane nayo kabisa. Urudi kuwa mama. Tuwe na shida tuje kukulilia kama mama. Tuje kuomba ushauri kama mama. Haya maisha ya ujana achana nayo. Sawa mama? Duniani hapa tunapita tu. Kuna umri lazima ujikubali. Mimi sasa nishakuwa mtu mzima, nisubiri kulea wajukuu na kutatua shida za watoto ambao ndo